Ya watu waliozaliwa tarehe na mwaka kama huu, lakini nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 77, 1977. Kwa unaposherehekea miaka 43, na mimi ni mmoja anasherehekea birthday yangu mwaka kuzaliwa. Katika kipindi chote cha miaka 43 ya CCM ni mambo mengi nimeyafanya, lakini ili kuendana na wakati uliopo kwa sasa, kuna mambo lazima endelee kuyaboresha, na hasa kuendana na kasi ya mwenyekiti wetu wa CCM. Nakubaliana tena na mimi ni mmoja wa watu waliozaliwa tarehe na mwaka kama huu, lakini nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 77, 1977. Kwa unaposherehekea miaka 43, na mimi ni mmoja anasherehekea birthday yangu mwaka kuzaliwa. Katika kipindi chote cha miaka 43 ya CCM ni mambo mengi nimeyafanya, lakini ili kuendana na wakati uliopo kwa sasa, kuna mambo lazima endelee kuyaboresha, na hasa kuendana na kasi ya mwenyekiti wetu wa CCM. Nakubaliana uchaguzi wa serikali kuchukua dola. Hakuna chama chochote kinachoshinda CCM kama CCM wenyewe wanaweza kuamua kushinda. Ushindi wa CCM unatokana na umoja wetu, lakini kuna watu ambao wanakiharibu chama kwa maana ya kuharibu umoja wetu, wanawaumiza wanachama. Chama hiki kilikuwa ni mahala tulivu pa watu, mtu ana shida, ana maumivu, anakwenda kupumzikia kule, lakini hapa katikati, kabla ya kuamua, kabla hakijafanyiwa mabadiliko, kikawa ni chama cha maumivu, kimewaumiza hata waliokuwa upinzani, kiliwaumiza. Kuna watu waliwaumiza, wanatumia nafasi zao, vyeo vyao, mabavu yao, uwezo wa kifedha kuwaondoa watu ndani ya chama. Lakini kinapokwenda sasa, na hasa kipindi hiki cha miaka 43, tunataka chama sasa kirudi pale kilipokuwa, kiache wanachama wa CCM hasa kwenye mchakato huu, kiache wanachama wa CCM waamue nani wanamhitaji, na viongozi wanaofanya maamuzi waache, wasije na wagombea kwenye mfuko, wasitengenezee watu majungu, wasitengenezee mitasari ya uongo, wasitengenezee chuki za uongo, ili chama hiki kipunguze chuki. Ikiondoa chuki kwa pamoja, tunaweza kushinda kabisa. Lakini uchaguzi wa serikali kuchukua dola, hakuna chama chochote kinachoshinda CCM kama CCM wenyewe wanaweza kuamua kushinda. Ushindi wa CCM unatokana na umoja wetu, lakini kuna watu ambao wanakiharibu chama kwa maana ya kuharibu umoja wetu, wanawaumiza wanachama. Chama hiki kilikuwa ni mahala tulivu pa watu, mtu ana shida, ana maumivu, anakwenda kupumzikia kule, lakini hapa katikati, kabla ya kuamua, kabla hakijafanyiwa mabadiliko, kikawa ni chama cha maumivu, kimewaumiza hata waliokuwa upinzani, kiliwaumiza. Kuna watu waliwaumiza, wanatumia nafasi zao, vyeo vyao, mabavu yao, uwezo wa kifedha kuwaondoa watu ndani ya chama. Lakini kinapokwenda sasa, na hasa kipindi hiki cha miaka 43, tunataka chama sasa kirudi pale kilipokuwa, kiache wanachama wa CCM hasa kwenye mchakato huu, kiache wanachama wa CCM waamue nani wanamhitaji, na viongozi wanaofanya maamuzi waache, wasije na wagombea kwenye mfuko, wasitengenezee watu majungu, wasitengenezee mitasari ya uongo, wasitengenezee chuki za uongo, ili chama hiki kipunguze chuki. Ikiondoa chuki kwa pamoja, tunaweza kushinda kabisa. Lakini ili chama kiendelee kusimama ni pamoja na uchumi. Tulipe ada, tusisubiri kulipiwa ada, tusisubiri kulipiwa ada. Ukilipiwa ada unakosa ule uchungu wa itikadi yako, itikadi yako inayumba, unakuwa ni mtu wa kulipiwa ada kwa jambo fulani, na nikisha nguvu yako inakuwa imeisha. Na mfano wapenzi wa mipira kama Simba na Yanga, angalia ukeleketo wa Simba na Yanga moyoni, angalia ukeleketo wako, imani yako ya dini. Hivyo hivyo unapolipa ada we mwenyewe bila kulipiwa ada, ukeleketo wako, imani yako ndio inathibitika kwa kulipa ada. Ukilipiwa ada utakuwa mtumwa na aliyekulipia ada. Tuache wafanye ili chama kiendelee kusimama ni pamoja na uchumi. Tulipe ada, tusisubiri kulipiwa ada, tusisubiri kulipiwa ada. Ukilipiwa ada unakosa ule uchungu wa itikadi yako, itikadi yako inayumba, unakuwa ni mtu wa kulipiwa ada kwa jambo fulani, na nikisha nguvu yako inakuwa imeisha. Na mfano wapenzi wa mipira kama Simba na Yanga, angalia ukeleketo wa Simba na Yanga moyoni, angalia ukeleketo wako, imani yako ya dini. Hivyo hivyo unapolipa ada we mwenyewe bila kulipiwa ada, ukeleketo wako, imani yako ndio inathibitika kwa kulipa ada. Ukilipiwa ada utakuwa mtumwa na aliyekulipia ada. Tuache wafanye kiitikadi, lakini pia tutakataa kutumika kiitikadi, lakini pia tutakataa kutumika.